Kuna shortage ya walimu, walimu ni wachache, si ndio? Na mimi nataka nichukue nafasi hii niwaambie walimu wetu, walimu mnisikize vizuri. Sisi tayari kama serikali, ile collective bargaining agreement yenu ambayo tulikubaliana na walimu wa Kenya, tumewaambia ya kwamba mwisho wa mwezi huu, in the next few days, in fact 2 days, mutakuwa na pesa yenu ya mwezi huu, mwezi uliopita na ile arrears yote. Mimi nataka niwashukuru watu wa Kenya National Union of Teachers kwa kuwa wazalendo, wamekubali ya kwamba serikali ikilipa pesa ambayo walimu wetu wanatudai, walimu waendelee kufundisha watoto wetu. And I want to assure all teachers in Kenya, the government of Kenya has provided 13 billion shillings to make sure that we cover your arrears under the collective bargaining agreement. End of this month, all your dues will be paid so that our teachers can continue teaching our children. Namba ya pili, mimi nataka niwaambie wale walimu wa JSS, mimi nataka niwaambie ya kwamba tulishakubali, tumeamua na tumeweka budget mambo ya kutransition walimu wetu wa JSS kutoka interns mpaka wawe permanent and pensionable. Teacher Service Commission pamoja na wizara wanaweka mpango sasa ya program ya confirmation of all our JSS teachers. I want to ask our JSS teachers to be patient with us as we make the necessary arrangements, but to assure them that the money to transition them from interns to permanent and pensionable is already in the budget, and we are going to do it. We have instructed the Teacher Service Commission to commence the process of absorbing these teachers into permanent and pensionable, ndio waweze kutusaidia kusomesha watoto wetu. Jameni, tumekubaliana? Watu wa hapa Nyatike tumekubaliana? Na kwa sababu nimefika hapa, hii shule yenu ya Oluga, huyu mjumbe wenu Bwana Odege, nitampatia shilingi milioni 2 apeleke kwa hiyo shule, hiyo shule tuendelee.